Alafu 20% ya mwisho kutengeneza 100%, hawa ni watu ambao ni tunasema ni critics. Always watakupinga tu. Hata ungefanya vizuri namna gani, huwezi kuongoza bila aina hii ya watu. Na viongozi wengi wanakosea, wanafikiriaga hawa watu ni maadui. Kwa wakati mwingine unaanza kuwatafuta namna gani unaweza kama ni kwenye taasisi au kampuni, unatamani wasiwe karibu yako kwa sababu wanakukosesha usingizi. Na kuna msemo wa Kiswahili unasema, mbu yule ambaye anakunyima usingizi ukiwa una drive safari ndefu. Kwa mfano unatoka hapa Dar es Salaam kuelekea Mwanza. Kuna mbu mmoja huwa anaingia kwenye gari anakumauma, anakudisturb. Yule mbu ni mzuri sana kwa sababu anakufanya usilale. Yule mbu akiondoka unaweza ukajikuta unasinzia, ambao ni hatari kwako.
Unasinzia.
So hawa 20% nao ni wa muhimu. Na kwenye kundi lolote hawakosekani.